Habari za kimataifa zinasomwa kwako na mimi Chris Moshi. Karibu. Waendesha mashtaka kwenye kesi za jinai za Trump wafutwa. Maafisa wa Wizara ya Sheria nchini Marekani wamewafuta kazi waendesha mashtaka kadhaa waliozishughulikia kesi za jinai zilizomkabili Rais Donald Trump. Maafisa hao wamesema hawawezi kuwaamini waendesha mashtaka hao. Wafanyakazi hao walifanya kazi katika uchunguzi wa mwanasheria maalum Jack Smith uliosababisha kufunguliwa mashtaka ambayo kwa sasa yametupiliwa mbali dhidi ya Trump. Hatua hiyo imewaathiri karibu waendesha mashtaka 10 ambao walikuwa kwenye kesi ya namna ya Trump alizishughulikia nyaraka za siri na kesi yake na kuingilia uchaguzi. Mwanasheria maalum Jack Smith aliamua bila upendeleo kuzitupilia mbali kesi zote mbili dhidi ya Trump muda mfupi baada ya uchaguzi wa Disemba, akitaja sera ya Wizara ya Sheria inayokataza kumshtaki rais aliye madarakani. Alijiuzulu kutoka kwa wadhifa wake mwishoni mwa muhula wa urais wa Biden. Na sasa tuangazie katika bara la Afrika, Burkina Faso, Mali na Niger kujiondoa rasmi ECOWAS. Hatua ya mataifa ya Burkina Faso, Mali na Niger ya kujiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS itaidhinishwa rasmi hapo kesho baada ya mwaka mmoja wa mivutano ya kisiasa. Mnamo Januari 29 mwaka jana, nchi hizo tatu zinazoongozwa na serikali za kijeshi ziliarifu rasmi ECOWAS juu ya maamuzi ya kujiondoa kwao, lakini katiba ya jumuiya hiyo inaeleza kuwa uamuzi kama huo huidhinishwa rasmi baada ya mwaka mmoja. Burkina Faso, Mali na Niger ambazo sasa zimeungana katika shirikisho linafahamika kama Muungano wa Nchi za Sahel AES zinaishutumu ECOWAS kwa kuiwekea vikwazo walivyovitaja kuwa vya kinyama, haramu na visivyo halali baada ya mapinduzi yaliyowaweka madarakani watawala wa kijeshi. Na kwa kuhitimishia, huko nchini DRC 17 wauawa kwenye mapigano katika mji wa Goma. Mapigano katika mji uliozingirwa wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamesababisha vifo vya takribani watu 17 na kujeruhi wengine 370. Jeshi la Kongo linaendelea kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda. Raia watano wameripotiwa kuuawa huko Gisenyi nchini Rwanda. Umoja wa Mataifa ambao umetahadharisha kuwa mzozo huo unaweza kuzusha vita vipana zaidi ya kikanda na ukaelezea wasiwasi wake kuhusu hali mbaya ya kibinadamu huko Goma ambako mwezi huu pekee karibu watu 500,000 wamehama makazi yao. Rais wa Kenya William Ruto ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameitisha mkutano wa marais wa jumuiya hiyo hapo kesho, na wakati huo huo akizitaka Ufaransa na Marekani kuunga mkono juhudi za kikanda za kutafuta suluhu mzozo huo wa mashariki mwa Kongo. Na hiyo ndio tamati ya habari za kimataifa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Chris Moshi.